Wozolo, wozolo. As we said before, the beauty of Romania cannot be accomplished in one day. You cannot finish seeing and extracting and enjoying the beauty of Romania in one day. It will require you probably 3 months so that you can execute every corner of Romanian beauty. Otherwise, hii ni maeneo yanaitagwa ya kuelekea Caransebeș. I'm on my way to Caransebeș and then Lugoj, and then I'll take the highway A1 towards Arad border to join Hungary, ama to enter Hungary. So this road is very beautiful, guys, as you can see. Actually, it's more beautiful than your cheating girlfriends out there. Anybody cannot dispute that, you see. It's Barabara Nyoka, it's a snake road. You can see the proof that we are getting into autumn season with the gold, what we call gold season, because as you can see, the leaves of the trees are changing colors, are turning colors from green to goldish or to yellowish, depending on how you color it. Yeah, so this is what we call the golden season. The golden season. The golden season is where the tree leaves change from a green to goldish color or yellowish color. They feather out, they get dry, and then they drop down. So the trees are only left with the branches, shrubs, and then it welcomes the cold season, aka the winters. Otherwise, here there's a bridge. Of course, on top there is a railway track. There's a railway track that goes on the way to Arad, Timișoara, Oradea, and other places like that. So here again we have a small town. What are these? So here again we have a small town here that we are crossing. It's known as Armenish. Is it Armenish or Armenish something? So this is Armenish town, eh? A small village, of course. Eh? Yeah, there's a truck stop on the right, spacious enough to accommodate more than 10 trucks. That's Bravo. Again, another one on the left. And there are some snake roads down here. Barabara nyoka humu na mle. Tunashuka barabara nyoka nyingine. Tulisemaga urembo wa Urumi, yani Urumi inapendeza kiasi cha kwamba huwezi maliza urembo huu kwa siku moja. Probably kumaliza kuona urembo wote wa Urumi itakuchukua siku moja, mbili, tatu, siku 90, almaarufu 90 days, 3 months. Ndo kidogo utasema yenyewe Romania is beautiful. Otherwise in 2-3 days you cannot accomplish the beauty, you cannot accomplish seeing and experiencing the beauty of Romania. Wozolo, wozolo. So nataka niwapeleke na Rieng kwenye episode hii maridhawa maridhawa inayopendeza kuliko mademu wenu danganyifu. Ukiangalia miti saa hii imeanza kuwa greenish, goldish goldish. So it is me who started with you wakati season ilikuwa iko green. The trees were green as you could see. And it's me now taking you through the adventures of goldish season. And inshallah, God willing, again I'll have to take you through what we call the winter season, where everything is white now, snowish. Hizi manyumba unaona, hizi miti unaona, barabara pembeni pembeni mle itakuwa ni nyeupe nyeupe wakati snow falls, snow zimeanza kuanguka anguka, itakuwa inapendeza zaidi. Itakuwa ni ya kupendeza zaidi. So hiki ni kijiji kile tukasema Armenish Communa, Armenish ukipenda Armenish community, village huko itakuwa community. Tumende no kurefa. Unaona tumeshika pombe hapo hivyo, pombe tunaitagwa Timisoarana. Ameshika ka wa Mong'are. Kwenda tu akibugia bugia tu. Aruga, ithuĩ tũrĩ akũrũ, twarutire wĩra rĩrĩa warĩ bata. Wapi? Twarutire wĩra rĩrĩa warĩ bata, ũyũ ndũngĩtwĩra ithuĩ, twarĩ kuo hĩndĩ ya Mau Mau, nĩ ithuĩ acio hĩndĩ ya Cold War, tũthiĩte nginya kũrĩa First World War kũrũa. Yani ngũkũ ĩ ase asu nĩ manena ni uki ni nzuki uki wa nzuki ni kutatu kwa kutatu kwa na yu janga ino nena ata omera wathkende ma matinga tinga maber ko kodo idh mapombe bugia bugia yawa. Eish, mama yangu, lugha ngapi hizo tutaongea ndo muelewe? Maana nikiongea Kiswahili, ho ustadhi anza kufanya content za kizungu. Unajua ushakuwa international sasa, yuko huko kwenu Europe. Oh, inafaa hivi, inafaa vile. Mara nikiongea kizungu mingi, oh ustadhi unatupoteza sisi pia tunatulezana na wewe ukiwa chini. Sasa umeanza umaarufu, umeanza kujifanya kwamba hutukumbuki tena, unatupigia kizungu tupu, Kiingereza tupu. Sasa nashindwa ndugu zangu, mnataka namna gani? Mnataka namna gani? Nikiongea Kiingereza ni shida, nikiongea Kiswahili ni shida, nikiongea Kikamba ni shida, nikiongea Kikwehu ni shida, nikiongea Kiotas ni shida. Ah, mambo gani haya jamani? Waja nyinyi mwapenda nini sasa? Train pale inapitaga juu juu. Hiyo bridge iko hapo pia ni ya train.
So unaweza shindwa hawa watu wanatakaga nini? Mnataka muongeleshe lugha gani ndo tuelewane? Otherwise kaliwali yenye imekuja kwa mdomo ndo nawapatia adventure nayo. Until further notice, kula nyoka hiyo, kula nyoka hiyo, kula nyoka, lala nayo master, master, lala nayo wewe. Ngoma iko empty, lala nayo ikiwa speed ya 60 kama vile iko empty. Kaliwali. Gani haya? And then cha kushangaza ni kwamba huku kwetu Urumi utapata tu road sign ya bump na hakuna bump rorosi. Speed bump ahead, hakuna bump rorosi. Kuuziwa uoga. So ni kuuziwa uoga humu, kuuziwa uoga mle. Unangoja speed bump hupati, unashinda sasa mambo gani haya? However, hapa hivi kuna kibridge hapa hivi 4.5 meters height. Umewekewa hapo hivyo kwamba hiyo bridge at the lowest point iko 4.5 meters high. So tushamalizana na kwenye mabridge bridge ya train inapita ovyo ovyo, and this is the metal ama ukipenda the barrier to test your height. So when you're coming this way, of course when you touch that top notch ama that crossbar, it means that when you proceed you are of course going to destroy or to damage your truck or damage that bridge, and that will be killing or damaging the infrastructure of railway travels, railway tracks. That's why the metal bar ama the metal crossbar is planted over there, just to control your height. Wozolo, wozolo. Otherwise tunasonga, tuna manyoka humu na mle. Tunaendeleza maadventure ya huku kwetu Urumi Romanishte. Ah, mambo gani haya plus 40 wewe? Soko kama soko. Hapa naona makoligi wamepumzisha tako. Tako ilikataa kazi. Yangu bado iko na masaa 2.5 ya kuendesha. So mpaka niende niguse barabara ya A1 huko, sina haraka kabisa. Huko ndo naenda kutafuta mahali penye nitapiga break ya 45 minutes kwanza, nipige kahawa. Alafu nijue what are those ahead, nini iko mbele inatusubiria. Otherwise for now ni kusemba kusemba yu. Na yungo kuya hii witha wa we kusemba ni mituki mituki. Kufululiza kufululiza kunusanusa. Hiyo ni R ngapi? R410. Na by the way sijaiona ma P series. Sijui mbona P series zimejaa Afrika, haswa East. Lakini huku kwetu Europe sizionagi. Huku naona R series na S series. Zile P series sijui ziliendaga wapi. Naonaga tu mle East ni ma P410, P480, P440, P whatever. Although kuna R ndio, but huku sijaonaga P. Huku naona R, ma R480, R420, R580, R600, S500, S480, mingi mingi. So the P series sijui mbona ni kama maybe zilienda off market. They are no longer producible. They are no longer manufactured for European consumption probably, I don't know. Hiyo labda muulize watu wa Scania. Inaweza ikawa mimi sijui, lakini watu wa Scania wanajua ziada. So wakati umetembea Sweden, tafuta Mswidi mmoja umuulize, kama vipi baba, mbona hamtengezi siku hizi magari aina ya Scania P series? Watakwambia sababu ni gani. Tunasonga tu mdogo mdogo, mahali panaitwa Sadova Veche hapa hivi. Kaka kijiji ka Sadova Veche. Kako pale mbele, sio hapa. Hapa ni ka outskirts tu ka kuuza ma 1212 in the outskirts. But hapo mbele baada ya kupita hii bridge ya treni ndo tunakutana na hiyo Sadova Veche. So Sadova Veche inaanzia hapa hivi. Naona Caransebeș bado kilomita 21. So baada ya Caransebeș tutaanza kutafuta Lugoj. Tutafuta Lugoj, Lugoj, Lugoj mpaka tushike barabara ambayo sasa ni main ya kuelekea. Huyu pia kama ameamua kupumzisha tako. Kwa nyuma tulieni, ngoma ya Romania Gorj County hiyo. Ameamua apumzishe tako, tako imekataa kazi. Tako imekataa kazi, imemwambia kase, si hata unajua nimekuheshimu, sasa hata yeye ni heshimu. Otherwise hivyo ndo ilivyo. Hata yangu kuna wakati, kuna kipindi itafika tu niambie, brother, si hata unajua nimekuheshimu, simezungusha ya kuweza, ushaifanyisha kazi hiyo tako yako, sasa pumzika kidogo. Na mimi nitakuwa sina budi ila kutii amri. Wanasemaga lisilobudi hutendwa, so hilo litakuwa lina budi ila kutendwa. So huku niliwaambia by the way, kuna msimu unafikaga watu wanalima nyasi. Hapa kuna convoy exceptionnel imebeba kuna mzigo unakaa kama boti, ila umefungwa hema inakaa kama boti, but ikikaribia ndo nikaona si ni boti. Quarantine hiyo ni convoy exceptionnel.
Mbona sioni sehemu za mutura mutura? Nataka nile mutura bana. Ah, nataka niletee ma adventure ya mutura wa Europe. Unajua nyinyi mmezoea huko mametura za huko kwenu, huku pia kuna metura aisee. Yoria hii nini niye jue, niulizeni mie ndo nijuae. Kuna maeneo najua mashimo, eh? I know my places, eh? Najua hizi maeneo sana. Kuna mahali tunapigaga mitura humu na mle mitura. So unajua mashimo ya mitura vibaya sana. Yaani najua mashimo ya mitura vizuri vibaya sana, vibaya vizuri sana. Otherwise hapa kuna kwaga na kijinyoka cha uvivu vivu. Kinyoka kama si kinyoka, kijikona kama si kijikona. But tunaambiwa again beware of what we call centrifugal force. Ukipiga kona mbio sana gari yako inaweza roll over. So beware of rollovers due to centrifugal force, eh? Otherwise nikuthii nigucoka riu ni kuma irima riu niguthii riu. It is to go to go, ni kwende kusemba kusemba yu. Ah, no nena ata yu. Withawa wina i wina i. Tulikuwa tunasema by the way, inafikaga msimu hawa wazungu wanalima nyasi. Ustadhi, ukisema wanalima nyasi unamaanisha nini? Wanalima nyasi in that kipindi cha jua kali kama saa hii wanyama wanaachiliwa wakule huku nje at their own pace, na kwenye urefu wa kamba yao hata kama wafungwi. But ikifika msimu wa baridi, maanake baridi huenda mpaka negatives. Of course hakuna any creature unless zile zinaishingi kwa zinaitwa ma mountain goats zile wild, akina what you call bears, hizo ndo zimeishi kwa barafu. Lakini hawa wanyama wa kawaida domestic hawezi stahimili mabaridi za negative 5, negative 10, negative 20. So wakati baridi imekuwa nyingi, unapataga hawa wakulima wenye kufuga mawalalo wa Europe ama Maasai Maero wa Europe wenye wamezoea wanaitwa aje, ma pastoralist, wanakuwaga wamejenga ma warehouse makubwa kama ma warehouse ma godown vile. So kama uko na kondoo labda kondoo 200 na ng'ombe kadhaa, unaziweka ndani ya hizo magodown, unaanza kuzilisha nyasi. So hiyo nyasi ndio unapataga imelimwa huku, alafu kuna kipindi inafika wanavuna, alafu wanairoll over inakuwa hay. Kama ulifanya home science unajua maana ya hay. Ni home science ama ni agriculture hiyo sasa. Unaambiagwa make hay while the sun shines. So when the sun was shining they made hay, and when it's now cold they go to use the hay while they wait again for another sun so that they can make another hay. Namna hiyo, namna hiyo. Mle kulia mwangu mna ng'onzi. Mle kulia mwangu mle mkiangalia mna ng'onzi. Mnaona ng'onzi mle? Wale ni magonzi wale. Magonzi, magonzi humu, magonzi mle. So nataka nitafute aina ya hay mahali penye nyasi tayari ishavunwa na ikakuwa rolled off ama rolled up, ready for transportation, kutolewa kwenye shamba kupelekwa maybe kwenye magodown huko ma storage area, na depend. Hapa mahali kuna mahali unless wamezitoa, nikikuja zilikuwa zipo, hata ndo hizi kushoto kwangu, lakini kushoto haitakuwa a very clear view. Unaona hizo rolls zinakaa kama zile, unaona zile coil za chuma, the rolls over here, unaona hizo roll mbili hizo, hizo ndo hay zenye nasema, those are the hays. Ni nyasi ambayo imelimwa, imevunwa, ikakontroliwa, ikaroliwa, si ikakontroliwa, ikaroliwa. Hapa mbele upande wa kulia nilikuwa nimeacha kuna nyasi hizo rolls. Sijui kama walizikujia, wacha tuangalie kwenye hii stretch, in the next stretch ya like less than 5 kilometers upande wa kulia nilikuwa nimeacha pia kuna hizo nyasi. So sijui kama iwapo walizikujia wakati zipo ama bado zipo, lakini kali wali ziwe zipo hazipo, cha muhimu ni kwamba zilikuwepo. Hiyo kushoto naiona hapa right, kuna mahali kuna wakati zilikuwa, so I saw them. I just hope that bado zipo, manake hii view ya huku ndo itakuwa inaonekana vizuri. How to make hay while the sun shines, eh? Hapo kuna kuwaga na ka stretch kazuri, unasikia gari inaita tu inakwambia tuende baba, achilia baba. Sasa na control speed ya ngapi? Tunatembea speed ya 82. Mimi nimeilock kwenye 80. Aha. Unataka kuniambia the hay that I saw, hay that I saw walishakujia tayari? Aje sasa? How now? Mbona mnakuja kuchukua kabla mjaniambia na mimi nilikuwa nimepanga adventure niletee wanaume hapa. Like, are you for real? Hapa kuna parking pia, kuna truck stop random hapa hivi of course. Not Ukiona hivyo kuna kirestaurant hapo hivyo na mahali pa kubugia bugia kama wewe ni mlevi, umepiga weekend yako stop hapo hivyo. Wewe unaamua upewe one for the road. Unapiga moja ya barabara, moja ya kuita barabara ama moja ya kuona barabara. So do tuna proceed, tuna proceed, tuna proceed. Wacha niwaletee hizi ma live manake obviously nikishaingia Hungary I'll be roaming. Na once nimeanza kuroam mimi kuniona live itakuwa mpaka nirudi nifike kule kwetu Ufaransa. Huku Europe niko na two bombers, niko na boma mbili. Boma ya kwanza ambao ni main goat. Main goat ako France, alafu side chick ako no, main goat ako Urumi, side chick ako France. So nikiwa huku kwetu Europe niko na boma mbili. Boma ambao ni original almaarufu main goat ni mle Drobeta-Turnu Severin Urumi, alafu the side chick ako mle Ufaransa. Actually Ufaransa hata haina mwelekeo, haina msimamo, siwezi kuambia iko sehemu gani. Utapata wakati mwingine niko Lyon, huko kuna side chick, wakati mwingine niko Metz, huko kuna side chick, wakati mwingine niko Nancy, huko kuna side chick, wakati mwingine niko Brest, huko kuna side chick, wakati mwingine niko pia niko Paris, kuna side chick, wakati mwingine niko Mulhouse, kuna side chick. Yani as long as ni mahali penye tuko na depot ya hii kampuni yenye inabebeaga mizigo, anywhere is home. Tulisemaga home is where my truck is. Hapa ndo nilikuwa nasema nilikuwa nimeacha nyasi kama walibeba. So unfortunately mtatosheka na zenye mmeona zikiwa kwa umbali. Although naona roll moja pale kama walisahau. Hapa ndo nilikuwa nimeacha wamevuna nyasi, sijui mbona wamezibeba. Inakuwa sasa adventure iwezi kuja maridhawa maridhawa vile napenda. So hapa kushoto ndo hizi hapa hivi. Unaona hizi roll? So hiyo ni roll ya nyasi, alafu kuna nyingine hapa hivi. So inakujago inaroliwa hivi. Hiyo inakaa kama ni waste. Unaona imekaa muda mwingi hivi. Nyingine ni hapa hivi. Inakaa kama zile coil tunasemaga za chuma. So kuna zingine maybe wanabebanga, maybe kwa mfano wametengeneza chuma, let's say wametengeneza roll kama 28 na gari inafaa kubeba 25 kwa mpigo. So wakishabeba hizo 25, hizo tatu inabaki ni waste. Probably kupata gari nyingine kubeba tatu unaona ni hasara, inabidi unaiacha tu. Ikuwe rotuba, iweze kutengeneza rotuba rwa nyasi ingine msimu ujao. Umeniget mpaka hapo? So that's the way it runs. I guess mnaziona kushoto kwangu. Naona hii episode imeipiga dakika 17, nataka nimalize dakika zingine tatu, niifunge kwa dakika 20. Niwe nimemaliza episode za vichochoro ama barabara nyoka za huku kwetu Europe. Nimalize episode ya barabara nyoka za huku kwetu Europe kwenye hii barabara ya E70. Tulisemaga tukienda kwenye highway haina haja yoyote ya kuwaletea adventure za highway, manake highway hainaga adventure yoyote ya kuwaletea. Highway ni kuletea reels and short videos. Kushoto kwangu hapa kuna truck stop inakuwaga ndefu, actually it's an autohof. Hapo kuna kuwaga na restaurant, kuna bafu za kuoga, kuna nyama choma kama ni mlevi, kama nini. Hapo kushoto hapo hivyo. I guess it's a Turkish run. Kuna ingine pia pale mbele ni Turkish run, kupata chakula za Kitaki, za Kiturki Turki hivi. Sasa hii niko na mangondo, nimetoka na mangondo hapa hivi ya Urumi na sina haja nayo kabisa. Nimetoka na shilingi ngapi? Shilingi 18, kuna shilingi 18 ya lei 18. Hiyo pesa nikienda kule Europe ya upande ule mwingine haina kazi kabisa. So kabla sijavuka boda nitaitafutia mahali niitumie nimalize. Sitakai kutoka upande huu na hata shilingi moja kabisa. Nataka nivuke empty. Kila kitu nikilipa ni card, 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 card. And if I have to have cash maybe za euro. This time nimepiga miezi mbili bila kutumia cash. Ilikuwa tu ni card, card, card. So this time wakiniwekea za cabbage nitatoa hela kadhaa kidogo niweke kwa wallet. Angalau pia wallet isikie harufu ya euro bana, nikaribishe euro kwenye maisha yangu. Nimekaa sana na maleilei na makenya shilling. So ni wakati wa kukaribisha maeuro kadhaa kwa wallet za kuweka tu joto wallet. Kiweka kama euro 200 hapo hivyo, euro kama 50 noti moja, 20 noti moja, 10 10 kadhaa, 5 5 kadhaa, hizo zitakuwa zimetosha kuweka joto ya wallet. Kushikilia joto ya wallet. Hapa pia kuna kuwaga na ka truck stop ambako kanabeba gari kama 10 hivi. So makoligi wakibanabana hapa hivi, hapa kuna control babaye. Hiyo control mama, hiyo hata usipende walai. Hiyo control inakuwaga maji moto hiyo. Hiyo hapo ndo unaangalia kama umetumia tako vibaya, kama mzigo wako uko na CMR umejaza CMR vizuri. Kama maybe uko na violation ya tako exactly, kama maybe uko na overweight, wana control vitu mingi sana. But Urumi hawakuwagi na control mbaya, si kama Ujeru ama Italy ama Uturki ama Austria.
Jeru, Italy na Austria hizo ndio zinakuwaga mambo mbaya, moto moto. Lakini huku kwetu Urumi hatunaga roho mbaya. Sisi sio akina traka majani. Wozolo, wozolo, Discordia. Discordia. Usemaga hii barabara bila kuona Discordia kama ukijua hauko Europe. Ukiwa unatoka barabara kuu ya kutoka Romania, Bulgaria, Romania, Hungary, ukienda tu, yaani hata ukikaa barabara kwa lisali moja tu ukose kuona Discordia, weka ukijua umepotea. Hizi zinakuwaga ziko nyingi. Sasa hizi ni kama maybe kama ndio Mamotrex za Europe. Ziko nyingi mno. Otherwise naona naweza end hii, nitagoaje hii episode yetu hapa ndani ya kijiji cha Bucin, ndani ya Caraș Severin County, kijiji cha Bucin. Nafaa nisimame ngoja kwanza niwashe taa sasa. Giza saa 12 hivi giza linakaa kama linakuja. So nitaiwashia kule, nitaiwashia Lugoj. Kuna kijunction kinakuwaga pale. Hapo ndo sikuwasha hapo, naenda kupanguza hizi masaidi, hizi mama vioo. Vioo zinakaa vibaya vibaya, zipendezi kabisa vile zinakaa. Tena niziosheoshe kidogo. Alafu nikuwe sasa niko sete, niko sete. Itakuwa niko vizuri kuingia mle Ukambani ya Europe almaarufu Zimbabwe ya Europe, Sambladia.